Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa halisi katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Nakukaribisha katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Lakini naomba, ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ili ukaweze kunifahamisha tu kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, comment section. Ikiwa unatazama ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi. Ukiwa taifa lingine lolote lile, nifahamishe unatazama kutoka taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani. Asante na karibu. Lisemwalo lipo kama alipo laja. Sasa hakuna siri tena. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, tangazo limeweza kuachiliwa kwamba atawania kiti cha urais 2027. Sasa hii inamaanisha nini? Na yuko katika serikali ya broad-based government. Ni mengi ambayo tunaenda kuangazia katika kanda hii. Nani ametangaza hiyo habari na sababu ni zipi ambazo zitachangia Raila Odinga kuwania kiti cha urais 2027? Hayo ndio tunaenda kuchanganua siku ya leo haswa katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kubarikiwa. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante sana, karibu. Lakini usisahau, please please please, I'm requesting you, usisahau kutupea a like katika kanda hii. Na asante, karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Kuna mwandani wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa jina anaitwa Rachel Tabitha, ameandika katika mtandao wake wa X akisema ya kwamba in 2027 Baba Raila Odinga will be on the ballot as a presidential candidate. It will be an exciting election season. Ai! Kwa hivyo ni thibitisho halisi kwamba Raila Odinga atakuwa kwa debe 2027. Yule ambaye ameandika katika mtandao wa X ni mwandani wa Raila Odinga. Hata katika uchaguzi uliopita, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya alikuwa kwa secretariat hapo kupiga kampeni hapa na pale. Sasa ni thibitisho kwamba Raila Odinga atawania kiti cha urais. Kwa hivyo ikulu ya Kenya sasa hivi huenda ianze kusahau Raila Odinga. Na kuna mwanasiasa ambaye niliona akisema ya kwamba don't trust Raila Odinga. Actually he was advising the current President William Ruto. Na katika kanda hii sasa nataka tuangazie sababu ni zipi ambazo zitachangia Raila Odinga kuwania kiti cha urais 2027. Number 1, Raila Odinga, sababu ya kwanza ambayo itasababisha yeye kuwa katika kinyang'anyiro cha urais, number 1, ameanzisha mchakato, mipango maalum katika chama cha ODM. Amesema ya kwamba yeye mwenyewe wakati alikuwa katika kaunti ya Mombasa aliweza kuambia wana ODM wafanye uchaguzi katika chama cha ODM kwa haki, kwa amani. Kwa hivyo ameanzisha kujipanga kuanzia kwa chama. Tusikize vile alikuwa anasema yeye mwenyewe Raila Odinga.
Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Pana pigana sana, pana sukumana, Pana sukumana, huyu ni ndugu yako, akichaguliwa sawa, kama wewe mchaguliwa ni sawa, manake chama ni yenu, ama sivyo? Sio ndio kwa kiwanja. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ukifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ndio kwa kiwanja.
Na alisema ya kwamba chama cha ODM kitakuwa kwa kinyang'anyiro cha urais 2027. Kwa hivyo ni thibitisho halisi kwamba Raila Odinga ako kwa debe 2027, na kwa sababu ya mipango maalumu katika chama ni kuhakikisha kwamba amenyakua viti nyingi zaidi katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, hata magavana, maseneta, wawakilishi wodi, ili kurahisisha uongozi wake ikiwa atashinda. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza kwamba Raila Odinga atakuwa kwa kinyang'anyiro, kwa sababu ameanza kujipanga kuanzia kwa chama. Namba 2, sababu ya pili ambayo itachangia Raila kuwania kiti cha urais, Wakenya wengi walipinga uamuzi wa Raila kuungana na serikali ya Kenya Kwanza. Wakati alisema atatembea katika maeneo mbalimbali kutafuta maoni kabla ya kutangaza mustakabali wake wa kisiasa. Baada ya kutia sahihi ya mkataba ya maelewano na Rais William Ruto, wengi wa Kenya walikataa ndoa yao ya kisiasa. Kwa hivyo hii itachangia vile alishuhudia Wakenya wengi wakioppose, wakipinga ndoa hiyo ya kisiasa mpya, atalazimika kuwania kiti cha urais kwa sababu aliona, je, kumbe nakubalika tena. Na sasa yeye mwenyewe ameweza kusema ya kwamba hayupo kwa serikali ya Rais William Ruto. Hii inachangia yeye kuwania kiti cha urais. Tusikize Raila Odinga.
But I'm not part of the government. The ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya.
Namba 3, sababu ambayo itachangia Raila kuwania kiti cha urais. Namba 3, mazoea ya usaliti wa kisiasa. Mbona nazungumza hivyo? Mwaka 2002 Raila Odinga alikuwa upande huu mwingine, lakini akamsaliti Simeon Nyachae kutoka kule Kisii Nyanza. Hakumuunga mkono wakati alikuwa anawania kiti cha urais, akamruka Moi ambaye alikuwa na support Uhuru Kenyatta wakati huo 202, akawasaliti akasema Kibaki tosha. 2017 baada ya uchaguzi akasema yeye hawezi ingia kwa serikali ya handshake na Uhuru Kenyatta, akaruka Kalonzo Musyoka, akamsaliti, akaruka upande huu mwingine, tukashuhudia handshake kutoka Harambee House. 2024 hivi majuzi akasema yeye hawezi ingia serikali ya sijui, madai yake alisema ya kwamba ni serikali ya wizi, mimi sitaingia hapo. Baadaye akamruka Martha Karua, tukashuhudia the so-called broad based government ambayo ni kati yake na rais wa sasa William Ruto. Hivyo ndivyo 2027 usaliti wa kisiasa utashuhudiwa, maana atasema sasa atamruka rais wa sasa ajiondoe kwa hiyo serikali ya broad based awanie kiti cha urais. What do you think? Itawezekana? Tatuandikia katika sehemu hiyo ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kiheshima ukaweze kusubscribe, na naomba tu utukabidhi a like katika kanda hii, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV, kwa sababu utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Bye bye, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye.